Okay, hii ni InnovationWeek na tuko hapa COSTECH jijini Dar es Salaam na tumekutana kuna dada hapo anafanya biashara ya vikombe hedhi na mara nyingi sijaviona ona sana madukani.
Vikombe hedhi.
Ni product mpya bila shaka.
Yeah. Hiki kinaitwa kikombe hedhi au kama ninavyo jina maarufu hedhi menstrual cup. Hiki kifaa kimetengenezwa kukusanya damu ya hedhi na sio kufyonza damu ya hedhi. Kifaa hiki kimekuja katika saizi tatu. Kuna hii large, kuna medium na kuna small. Jinsi ya kutumia kifaa hiki, kuna hii container yake. Siku unayoanza period yako au siku zako, unachukua hii container, unaweka maji ya moto humu. Then unakiweka hiki kidude humu ndani ya dakika 5. Kitakaa humu ndani ya dakika 5, baada hapo ukiwa unajiandaa kuoga, kunawa. Baada hapo utakitoa hiki, utahakikisha mikono yako ni misafi. Kina aina mbili za uwekaji. Kuna aina hii na kuna aina hii hapa. Lakini wadada wengi wanatumia aina hii hapa, ambako utakifold kama hivi, then utakiingiza ndani yake kwa staili hii. Kifika ndani kitafunguka kama hivi. Kitakusanya damu ya hedhi ndani ya masaa 8 mpaka masaa 12. Baada hapo ukishafika baada ya masaa, mwanamke atachuchumaa, atabonyeza sehemu hii hapa, atavuta. Akivuta atamwaga ile damu ya hedhi, atakiosha na kukirudishia na kuendelea na mzunguko wake kama kawaida.
Hii product ya wapi?
Hii product ni idea ya Mtanzania, lakini yenyewe inatengenezwa China. Yeah.
Na kwa nini ni idea ya cup na si kitu? Kwa nini mliamua kutengeneza hizi pia ni pedi, si ndio hivyo? Lakini ya vikombe. Tumezoea kuona zile vitambaa kama hivyo vya nani au zile za karatasi ambazo unaweza kuzitupa. Yaani idea ya cup imekujaje? Kwa nini cup?
Idea ya kapu imekuja kutokana na matatizo mengi ambayo wanakuta kina mama na wasichana sana sana katika swala zima la fungus katika uke, pia kansa. Unakuta pedi nyingi lazima zinakuwa na chemical ambazo zinasababisha kansa ya shingo ya kizazi, pia inasababisha fungus na magonjwa mengine UTI kwa kina mama. Kwa hiyo tulipokuja na hii cup ni kwamba utakapoingiza hii cup haina aina yoyote ya kemikali, ni ya 100 silicone material. Silicone material nadhani nyingi zinafahamika, hata ukigoogle utaona ni material salama kabisa kwa binadamu. Yeah.
Na haina madhara yoyote kwa?
Haina madhara yote kwa sababu haina kemikali ya aina yoyote. Ni silicone material.
Yaani tumeona aina ziko tatu. Kwa nini ni kuna ndogo, kuna kubwa, kuna ndogo kabisa?
Kuna aina hizi tatu kwa sababu ya flow. Unakuta mwanamke mwingine anakuwa anatoa damu nyingi katika siku zake za hedhi. Huyo mwenye damu nyingi atatumia aina hii hapa ya large. Kuna mwingine damu yake ni ya kawaida, atatumia aina hii hapa ya medium. Kuna mwingine damu yake ndio inatoka kidogo kidogo kabisa, yani vile vitone titi, atatumia aina hii hapa ya small. Ndio maana ya hizi size.
Na TBS wamevipitisha hivi.
Hivi vimepitishwa. Yeah.
Kwa wale wasichana ambao labda tunasema ni vigoli, yani mabikira sijui, hivi haviwezi kuharibu usichana wao?
Kitakachotoa kwa msichana ambaye ni bikira ni ile utando ambao unaweza ukatolewa kwa aina ya kuendesha baskeli, kwa kufanya kazi ngumu, kuchota maji, unaweza ukatolewa. Lakini ndio hichi pekee itakachotoa kwa msichana ambaye ni bikira. Lakini vinginevyo bikira ya msichana inatolewa kwa njia ya ngono, lakini kwa hii cup haiwezi kutoa bikira ya msichana. Ndio. Hapana, hii ndo size ndogo, sio kikubwa.
Okay, shukrani sana. Sasa mnawafikia watu wa namna gani? Kwa sababu ni wanafunzi, wa mama, target yenu kubwa iko wapi?
Target yetu kubwa ni iko kwa yule msichana ambaye yuko shule. Tunamtaka yule msichana ambaye yuko shule ili tuweze maana kutokana na hizi pedi kuwa ni gharama, unakuta msichana anaweza asiende shule kwa sababu tu amekosa pedi au anatumia vitambaa. Kwa hiyo hii tumeiweka hii kwa sababu hii msichana atakaa nayo kwa muda wa miaka 5. Kwa hiyo itamsaidia msichana yule ambaye yuko shule kuwa comfortable akiwa shule na kutokuwa na zile stress za kuwaza pedi imeisha, hela sijui nini. Kwa hiyo ndio maana hii tumeleta hii kwa sababu itakaa miaka 5. Kwa hiyo itaokoa budget, pia itatunza mazingira kwa sababu haitatupwa ovyo kama zinavyotupwa pedi zingine.
Lakini haiwezi anguka hii kama ikawaje ikatoka.
Hapana, utakapoingiza cups ikifika ndani ya uke, kuna hii sehemu ambayo ndo inakuwa kama seal, itafunga ndani ya uke. Kwa hiyo hii haitaweza kutoka mpaka wewe utakapoitoa. Lakini vinginevyo haiwezi kutoka. Na ile comfortability utakapoingiza kwenye uke, the way na feel mimi the way na feel mwanamke yoyote sasa hivi ndio inatakiwa afeel hivyo. Kama hata feel hata hisi kuna kitu kinamgusa ndani ya uke, ina maana hii haijakaa vizuri. Kwa hiyo inatakiwa atoe aingize tena.
Changamoto mnazokutana nazo ni zipi kwenye product hii?
Changamoto ni nyingi, kama unavyojua bidhaa mpya kukubalika kwa haraka sio rahisi. Changamoto ni nyingi, kama watu wanauliza kuhusu wasichana bikira. Changamoto ni nyingi, changamoto ya bei. Yeah.
Unauzwaje by the way?
Yeah?
Unauzwaje?
Zinauzwa shilingi 25,000 kwa hii moja, ambayo itatumika kwa muda wa miaka 5 mpaka miaka 10. Hii moja kwa shilingi 25,000. Yeah.
Kwa changamoto nyingi kubwa ni hiyo mtu kwamba na issue ya bikira yake na.
Ya bikira na issue ya bei.
So umejipangaje sasa kutoa elimu kwa sababu kikubwa zaidi ni elimu, kuambia kuhusiana na bikira na kwamba hii inatoa utando peke yake.
Tumejipanga kwa sababu kila sehemu ambayo tunaenda kutoa semina labda kwa wanafunzi, mara nyingi huwa tunaenda na daktari. Na kama unavyojua watu wanaamini sana daktari kuliko mimi nitakapoenda sina profession yoyote zaidi ya kuuza. Kwa hiyo ninapoenda na daktari inakuwa ni rahisi kuwaelezea wale watu, kwa kama ni wanafunzi au watu wa kawaida.
Wewe pia unatumia hizi ama?
Mimi natumia. Ndio maana hata na hali ya kuweza kunani kuelezea.
Shukrani sana.
Haya, asante, karibu.
Vipi Sara?
Poa poa kabisa.
Safi za siku nyingi.
Nzuri kabisa.
Okay, hapa tumekuona leo kwenye COSTECH jijini Dar es Salaam kwenye wiki ya InnovationWeek. Nini leo hapa wewe?
Okay, mimi nimekuja kama attender lakini nimekuja kupitia EAG, taasisi ambayo inahusika na mambo ya hedhi salama. Kwa hiyo nimekuja kama mwakilishi kwa ajili ya kuweza kuona baadhi ya pads mbalimbali, pia kujua elimu zaidi na pia hata wao kuwapatia elimu tu ambayo tumeshawahi kuzunguka katika wilaya mbalimbali tu na changamoto tulizokutana nazo. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kueleza na kuelezwa, yani kufunza na kufunzwa. Yeah. Kwa hiyo ngeni kwangu ni za vikombe. Lakini nitajaribu maanake na kiwaze kile kikombe kilivyo. Taswira zinakuja nyingi sana. Lakini mwisho wa siku tu kama mwanamke nitajaribu, yani nione angalau, yani hata nikimsimulia mtu nijue hichi kinakaaje kaaje, kina ubora gani, kwa sababu ndio niko katika hiyo kuelimisha watu kuhusu hedhi salama. Kwa hiyo lazima nielimishe pia na utumiaji wa pedi mbalimbali, mpaka hicho kikombe inabidi nikielimishe pia. Lakini siwezi kumpa mtu elimu ikiwa mimi sijakitumia. Kwa hiyo nitamueleza utaweka hivi, utafanyaje, wewe unajua inavaliwaje, ushawahi kuivaa. Kwa hiyo ni nzuri kuitumia kitu kama hicho.
Lakini maelezo uliyopata ukiangalia kwenye hii ya cup kidogo na mbona imekuwa tofauti kidogo na pedi nyingi ambazo umeziona hapa. Wanachokizungumza kwamba kwa sababu nimezungumza naye ameniambia kuna baadhi ya changamoto ambazo anakutana nazo kwa sasa. Kikubwa zaidi ni uelewa na wanachokizungumzia kwamba watu wana wasiwasi kwamba kwa wale wa binti wadogo wa shule labda inaweza kaondoa bikira zao na nini. Labda hilo lilozungumza nao.
Mimi kwa kweli hilo nimeliuliza na nimezungumza nao na nimesema kwa wasichana wadogo hii ni mtihani, kwa sababu msichana mwingine anapenda kujitunza mpaka aje aolewe. Msichana mwingine pia hapendi kuonekana ametumika sana, japokuwa sio kwamba hii inasababisha mtu aonekane ametumika sana, maana unapoikunja inaenda na saizi ya wewe umbe au uke wako ulivyo, ndo na yenyewe inaendana na uke wako ulivyo. Lakini kwa msichana mdogo ambaye ni bikra hazimfai. Hazimfai kwa sababu gani? Kwa sababu bikra kama bikra ni bikra tu. Kwa hiyo tunapowapa pedi namna hii kwa upande wao inakuwa ni mtihani kwa anayependa, kwa sababu huwezi kumlazimisha. Una uwezo wa kumlazimisha kuvaa pedi, lakini hauwezi kumlazimisha kuvaa hedhi cup kwa sababu iko tofauti na maumbile yake ya viendani. Kwa hiyo ni lazima umwache kama alivyo na umshawishi kutumia hizi nyingine. Kwa hiyo kwa watoto wasichana ambao kwa bikra kikweli haiwafai, kwa sababu mwingine anavunja ungo binti wa miaka 13, Na hajawahi kujamiana wala nini, sasa anaanzaje kutumia hedhi cup? Hawezi. Kwa hiyo hivyo ni kweli changamoto anayo na haitafutika. Hii changamoto kwenye hedhi cup itaendelea kuwepo, hususan kwa mabinti wadogo. Hamna mzazi atakayekubali mwanae atumie kina kifaa kama hicho.
Wito wako nini sasa kama?
Wito wangu kama wanaamua kutengeneza tutumie mitindo ya namna hiyo, basi kuwepo na kitu maalum ambacho labda kinafanana na hiyo hedhi cup, lakini kiwe kinamfaa msichana ambaye bado bikra, kiwe kinamfaa yeye na bila kumwathiri bikra yake au kuathiri chochote ambacho katika maumbile yake, kwa sababu tunaelewa bado ni binti mdogo, kwa hiyo lazima alindwe usichana wake. Kwa hiyo watengeneze kitu kulingana na binti alivyo. Haya makapu watuachie sisi wakubwa ambao tumeshapitia mengi, kwa hiyo hizi tu kwetu kuvaa, lakini kwa watoto wajaribu kutengeneza material mengine.
Asante sana.
Asante sana pia.